Taifa lina mashaka na nafasi namba 1 ya rais.
Yeah.
Huku chini tutauana.
Eh?
Wewe ni mneki.
Eh.
Mmejipangaje katika hizi nafasi zingine? Kwa sababu kiukweli, kwa sisi ambao ni wanahabari tunazungumza na watu tofauti tofauti, picha tunaiona kabisa kwamba Samia tena
Yeah.
Yeah.
Ndio.
iko wazi.
Iko wazi.
Huku chini huku nyie kama waneki, hasa wewe ambao katika jumuiya ya wazazi ambao ndio mpo katika ile jopo la kuweza kupitisha huyu aende, huyu anatufaa, mmejipangaje?
Na wako wabunge ambao na wenyewe washaanza kusema mitano tena, nikaona wamekemewa kwa rais.
Mitano tena. Mitano tena ni ya Dr. Samia na Dr. Mwinyi.
Yeah.
Hawa huku kwingine huko mzee, watu watakwenda kwenye kuchukua fomu, kura zitapigwa. Na mimi nakubaliana na wewe. Huko chini moto unawaka. Na sisi CCM tunafurahi. Kwa sababu tunasema kila kufanya tathmini kagundua kuna za watu ambao wanapiga mahesabu ya fedha kama msingi wa kupata uongozi.
Yeah, sure.
Tukasema sawa. Kwa hiyo unapigia wajumbe 700, mkutano mkuu umebadilisha katiba. Jimbo kama la Simanjiro la Ole Sendeka litakuwa na wajumbe 28,000.
Cheza nao.
Unaweza kucheza nao wote.
28.
28,000. Kwa hiyo sasa hivi watu wamechanganyikiwa. Ile hela alokuwa anajipigia pigia hesabu kule, anaona tena mkeka umechanika. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Sisi tunaenda kuweka fair game.
Yeah.
Majina watu watagombea, majina yatakwenda, yatachujwa, yatarudishwa matatu. Wale watakaorudishwa tunakwenda kusimamia, wajumbe watapiga kura. Kura ya kusema nani alikuwa na mahusiano mazuri na wananchi. Aliyekuwa na mahusiano mabovu haendi kufanya ziara, haendi yeye kila siku ni migogoro, haendi kwenda kusikiliza shida za watu. Haonekani jimboni, yeye amepiga
Dakika za jioni hizo wanapatikana.
Au mzee watakwenda kumalizana na wajumbe 28,000.
Nafasi ya hawa wapi ambao wanakuja kina sisi ambao tunataka kuja kugombea?
Na mimi nikwambie, ngoja nikwambie jambo moja. Mimi nataka nikwambie mtifuano utakuwa ni mkali sana. Wako watu wamefanya kazi nzuri, wabunge
Yeah.
Yeah, sure.
na madiwani, lakini wako watu walijisahau. Sasa ngoma itaenda kuonekana kule chini. Na sisi tunakwenda kusimamia haki. Sisi kama secretariat chini ya katibu wetu mkuu Balozi Dr. Nchimbi tutasimamia haki. Ukipigwa umepigwa. Hatuna mtu, chama hakitambeba mtu. Kila mtu atajibeba mwenyewe.
Mwenyewe.
Aliyepewa miaka 5 si alitakiwa afanye kazi?
Yes.
Kama hajafanya kazi, amekuja mtu mwingine na wapiga kura wamesema wewe hautoshi, tunakwenda na yule ambaye wapiga kura wamemchagua.
Kuna ambao ndio wameanza sasa hivi kujipitisha, lakini kwa miaka 5 madiwani pamoja na wabunge hawakuweza kujipitisha na kuweza kufanya shughuli za kijamii. Kipi ambacho sasa unaweza kuambia?
Yaani alikuwa madarakani.
Yes, lakini
Alikuwa hapiti.
Haonekani.
haonekani, lakini kwa wakati huu, kwa mwaka huu ndipo wameanza kupita pita sasa.
Sisi tunasema tu kwamba demokrasia itachukua mkondo wake. Kuna watu watastaafishwa na wananchi.
Yeah.
Kuna watu watastaafishwa na wapiga kura. Na bahati mbaya wako watu hawakuwa na mahusiano mazuri. Unajua hawa wajumbe sio kwamba wametoka nje ya CCM. Ni hawa wajumbe watoka wazazi, CCM nani.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe ulipokuwa madarakani ulikuwa unawadharau, hauwasalimii, umechagua tu wale wajumbe wako wale 400 100 ngapi ambao wewe ulikuwa umepiga mahesabu yako fulani, maana yake ni kwamba watu watapiga kura ya hasira.
Yeah.
Kama ulikuwa hufanyi kazi, wewe tu unadokoa dokoa na wapambe wako wawili watatu, utakwenda kuadhibiwa na wapiga kura. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi sisi ni kama refari. Majina yatachujwa, wenye sifa yatarudishwa. Chama kitawapelekea wananchi watu wenye sifa. Chama kitawapelekea wananchi wagombea wazuri. Chama kitawapelekea wajumbe. Maana sasa wajumbe wanapelekewa majina mangapi?
300.
Matatu.
Katika ule mchujo wanaogombea 20 40, wala rushwa, wagawa rushwa watafikwa. Wale wasiokuwa na sifa na maadili ya uongozi watafyekwa. Wale wote wasiokidhi Vigezo vilivyoelezwa na kanuni ya uteuzi ya wagombea katika vyombo vya dola ya CCM ambayo imeeleza nani anatakiwa kuteuliwa, ana sifa gani, ni kiongozi kweli, anajali watu, anaheshimu watu, sio mla rushwa. Sifa zile ndio zitakazotumika na vikao vya maamuzi kuchuja kutoka watu 30 kupata watu wangapi?
Ndio.
Watatu.
Watatu.
Alafu tunawapelekea wale wajumbe wanakwenda kumaliza kazi.